Hakika ni kupongeze wewe ambaye umetuchagua sisi Data Sports kama sehemu sahihi ya kupata habari bora za michezo na burudani. Karibu dimbani, niko na Ramadhani Mbwaduke, mimi naitwa Nicholas John. Tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya Kitanzania ya Mabati Bora TZ. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tupige story kidogo wakati huu na kupeleka katika timu ya Yanga. Tunakwenda kuitazama bwana hii Yanga, hasa kwenye safu yake ya ushambuliaji, na tunakwenda kumwangalia Hafiz Konkon. Hafiz Monta Konkon, mzee wa data, kwanza uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Sisco, mimi niko bukheri wa afya.
Ndio. Okay.
Yes.
Bwana Hafiz Monta,
Yeah.
kwa mimi ambavyo namwangalia bwana, nataka na wewe unipe sasa uchambuzi ule wa kina bwana.
Yeah.
Baadhi ya wadau pia wanaona kama Hafiz Monta Konkon amefichwa hivi kidogo, haonekani vizuri, na wanasema kutokana labda na performance ya viungo wa Yanga wanavyofunga, yeye kama vile kazi imekuwa ndogo, kama vile sawasawa na hakuna kwa Hafiz Monta Konkon.
Ndio. Yeah.
Kwa upande wako hii imekaaje mzee wa data?
Du, yaani ndo baadhi ya hoja ambazo kwanza nicheke.
Ndio.
Pengine wako sahihi, lakini mimi naona Of course mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mmoja anatoa maoni yake.
Yes.
Lakini kwangu mimi ambaye maoni yangu mimi mara nyingi ni fact based. Yaani fact based opinion. Naangalia facts alafu nitoe maoni. Kila mmoja ana uhuru wake kutoa maoni.
Ndio. Sawa.
Sasa nikiangalia kwa vigezo vyangu mimi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, sioni kama anafanya vibaya na sioni kama amefunikwa.
Mzee wa data. Yes.
Anafanya vizuri sana kwa muda mfupi alipata kucheza.
Yes.
Hafiz Wonta Konkon urefu wake futi 6 inchi 1.
Ndio.
Kama ambavyo Mwalimu Gamondi ameonyesha katika mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini na mechi sita kwa ujumla rasmi za msimu huu 2023-24.
Ndio.
Washambuliaji wake wakati akiwa mwenye Hafiz Wonta Konkon huwa wana kazi maalum kadiri mimi nilivyoona.
Ndio.
Kazi yenyewe ni ipi bwana Sisco? Wanawa mislead, wanawapotosha mabeki wa timu pinzani kwa kuhakikisha uwepo wao wao wanahangaika naye wakati magoli yanafungwa njia nyingine. Hilo namba moja.
Okay.
Na ndio maana sasa unaona sasa Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Dickson Job anakuja anafunga. Miongoni mwa mabao unaona yanafungwa na watu tofauti tofauti, kwa sababu bwana Sisco Yanga amecheza mechi sita rasmi, Mbili za ligi kuu, nne za michuano rasmi kwa maana ya mbili kwenye ngao ya jamii, mbili hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika waliocheza dhidi ya Asas ya Djibouti.
Ndio. Mbili. Yes.
Mechi zote sita hizi Yanga amefunga mabao 19, alafu ameruhusu bao moja tu. Miongoni mwa sababu za wamefunga mabao mengi namna hiyo 19 katika mechi sita ni pamoja na matumizi ya Mwalimu Gamondi kwa washambuliaji wake wakati akiwemo Hafiz Wonta Konkon.
Yes.
Bwana Sisco akiwepo mshambuliaji wa kati pale, akiwemo yeye Wonta Konkon, akiwemo Mudathir nani Kennedy Musonda, hata Mzize, huwa mbali na majukumu mengine yakiwamo ya wakipata nafasi watupie au watoe pasi saidi za mabao, lakini pamoja na kuoccupy, kuwachukua wale mabeki wa kati pale wahangaike nao, alafu njia openings, njia zinapatikana kwingine.
Ndio.
Umeshanielewa?
Yes.
Hilo ndo kazi kubwa ya Hafiz Wonta Konkon. Ingawa mwalimu mwenyewe Gamondi alieleza hivi karibuni amekuwa akimlinda kwa sababu fitness yake bado haijawa vile anavyotaka, lakini anaamini ataendelea kuisaidia Yanga na atatimiza mpango kazi wa timu katika kupata mabao.
Ndio.
Lakini sasa turudi kwake moja kwa moja, kwa sababu mwisho wa siku tunaambia bwana mzee wa data, najiwahi kujiuliza kabla hujaniuliza. Yeye si mshambuliaji, tunataka magoli basi.
Ndio.
Hafiz Wonta Konkon, Sisco, mechi waliocheza Yanga dhidi ya KMC, so alishinda 5-0.
Yes.
Yeye aliingia dakika ya, nakumbuka dakika ya 65, 64, 65.
Ndio.
64 kuelekea 65. Aliyekuwa mshambuliaji kinara skuli katika mpango kazi wa mwalimu Gamondi, Miguel Gamondi wa 4-2-3-1, yule mmoja wa juu alikuwa Kennedy Musonda.
Ndio.
Nafasi zilikuwa zinatenzwa nyingi, lakini Kennedy Musonda alikuwa anacheza center forward, yani mshambuliaji wa kati wa aina ya Yanga ya msimu uliopita, ambayo mshambuliaji wa kati wakati mwingi anahangaika kujitafutia malisho, anaenda kushoto, anaenda kulia, anarudi deep katikati, atafute mpira ili afunge.
Ndio.
Ndivyo alivyokuwa akicheza, huwezi kumlaumu. Yeye Musonda, Fiston Kalala Mayele, Clement Mzize, hata Crispin Ngushi anajua ni kwamba ukiwa center forward pale Yanga msimu uliopita kwa Nabi, tatizo sio Nabi isipokuwa walishaji, hasa kutokea pembeni kulia, pembeni kushoto. Wakati mwingine walikuwa watoe huduma stahili kwa mshambuliaji wa kati. Kwa hiyo mshambuliaji wa kati akiwa amesimama tu asubiri kulishwa, inakula kwake, hapati nafasi ya kutosha. Na mfano nitakupa kila mara kwenye jukwaa hili nimekuwa nikisema Bernard Morrison alikuwa miongoni mwa walishaji kutoka pembeni kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi 30 alicheza mechi 15, dakika 605. Baadhi ya watazamaji wako wanafahamu. Nakumbushia tu, maana kuna wengine sasa, mzee wa data unarudia. Tunaita background, lazima ukumbushie. Lakini Dakika 605 kafunga goli 5, katoa assist 4.
Okay.
Ligi nzima assist 4 kutoka kwake, sio ulishaji mzuri.
Sawa.
Kulia huku alikuwepo sometimes anacheza Tuisila Kisinda, ligi kuu mechi 30 kacheza mechi 21, dakika 1171 kafunga goli 1, assist 1.
Ndio.
Ndo analisha mipira hapo, kalisha mmoja ndio bao.
Okay.
Kwenye kombe la shirikisho Bernard Morrison mechi 12 Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, yeye kacheza mechi 4 dakika 78 kafunga goli 1, hana assist, hana cross yoyote.
Okay.
Tuisila Kisinda yeye kacheza dakika 515 mechi 11 kati ya 12 kapiga cross 10 zilizofika cross 2, kafunga goli 1, katoa assist 1.
Krosi mbili.
Sawa. Sasa katika mazingira kama hayo unakuta center forward lazima ahangaike. Lakini Yanga hii inahitaji mshambuliaji wakati awe na nidhamu ya kutulia kwenye eneo lake bwana sisi.
Ndio. Yes.
Sawa. Sasa ni kwa sababu gani? Kwa sababu walishaji wapo wa kutosha kutoka kila upande. Huyo Jesus Moloko amewaka kwelikweli akitokea upande wa kulia.
Ndio.
Kutoka kushoto yeyote anikimbia kutoka upande wa kushoto, hata Kennedy Musonda akija analisha vizuri. Anapopangwa yeye katikati anajisahau, anacheza kama mshambuliaji wakati wa Yanga wa msimu uliomalizika ambao nimetoka kuelezea.
Ndio.
Sasa Hafiz Wontah Konkoni ameonyesha kwamba yeye ana nidhamu kucheza ile eneo la kati ili achangamkie hizo fursa zinazotengenezwa na walishaji wengi. Maxi Mpia Nzengeli katika cheza yake unaona muda mwingi anawaza kulisha wenzake. Akipata nafasi anapiga afunge. Ndio maana kafunga manne na anajua pa kusimama.
Okay.
Lakini anatoa mipira kwa wenzake ya kutosha. Stephane Aziz Ki anafunga, anatoa pasi za kutosha.
Ndio.
Pacome Peodoh, Pacome Zouzoua hatari sana kwa pasi, japo naye anafunga.
Yes. Ndio.
Lakini Mudathir Yahya basi anapanda, anafunga, anatoa pasi. Khalid Aucho Doctor anaangalia hizo pasi, anazitoa akitokea kwa nyuma kidogo.
Ndio.
Salum Bakari Shwaboy, Jonas Mkude anapiga ile mipira ya juu inafika. Umeona hapa nimetaja tu baadhi walishaji walivyokuwa wengi. Hapo sijamtaja kwa asi ya tula yao. Beki kama kiungo mshambuliaji anapiga assist za kutosha.
Okay.
Sasa Hafiz Wontah Konkoni siku hiyo Musonda mpaka dakika 64 hajafunga bao wakati nafasi nyingi zinapigwa. Ni kwa sababu alikuwa hatulii pale kati, anafanya vizuri, anaenda kushoto kulia na wachosha mabeki, lakini mpira unaokuja sasa ili afunge mingine nafika yeye hayupo. Kwa mfano dakika ya 44 nakumbuka kwenye mechi dhidi ya KMC, Mudathir Yahya basi alimpa pasi nzuri sana Kennedy Musonda, lakini hakuwa katika eneo sahihi. Matokeo yake mpira ulimpita tu kwa mbali kidogo, ambao ungemkuta ni goli. Nakumbuka hiyo mojawapo. Alipokuja kutolewa Kennedy Musonda dakika 64, kaingia Hafiz Wontah Konkoni.
Ndio.
Nimesema 64 kuelekea 65. Alichukua chini ya dakika 5 kupachika bao. Dakika 69 tukafunga goli.
Yes.
Lakini ni mechi ambayo pia akatoa assist, katoa pasi saidizi ya bao. Kwa hiyo kacheza dakika ngapi hapo? Sikaingia dakika ya 64.
Yes.
64 kwa 65. Kwa hiyo ina maana alicheza uwanjani dakika ngapi? Unachukua 64 katika dakika 90.
90.
Ni dakika zinakuwa ngapi? 26.
Ndio.
Sio? Sasa dakika 26 ndizo alizocheza, kafunga goli, katoa assist.
Okay.
Mechi aliocheza na JKT ya ligi kuu kacheza mpaka dakika 59. Sio?
Ndio.
Lakini kafunga goli. Si unakumbuka vizuri?
Mechi ya JKT Tanzania.
Ya JKT Tanzania.
JKT hapana.
Au ile alifunga dhidi ya Asas.
Yes, dhidi ya Asas walifunga, JKT hakufunga.
Alifunga dhidi ya Asas. Yes, alifunga dhidi ya Asas. Ile mechi katoa assist, kafunga goli.
Yes.
Hii alitoka dakika 59. Wakati huu kina Edison Katanga, mabeki wakati wale wa JKT Tanzania, walikuwa na shughuli ya ziada kwake kiasi kwamba mpaka anatoka wengine washachoka kimwili na kiakili, matokeo yake hizo fursa za mabao zinazidi kupatikana.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwa ujumla hapo kama ni dakika kacheza ngapi hizo dakika 26 alafu jumlisha 59, lakini ka contribute bao na assist. Sio wastani mbaya, kwa sababu kwa kiasi kikubwa nimeona Mwalimu Diamond anatumia washambuliaji wake wakati, mbali na kwamba wanaweza wakafunga akipata nafasi, lakini pia anatumia kama kuwadanganyia walinzi wa upinzani wakati, huku mabao yakifungwa kutoka katika channels nyingine, kulia, kushoto, nyuma ya mshambuliaji kinara.
Ndio. Okay, ndio.
Ndio maana unaona Aziz Ki anafunga sana, ameshafunga mabao 4 katika mechi tofauti tofauti.
4, yes.
Kwa hiyo unapozungumza Hafiz Wontah Konkoni, so far so good to me. Ingawa watazamaji wale waliozoea kumuona Mayele cheza yake anaenda kushoto, anaenda kulia na dribble,
Anapambana nini?
yeye sio hivyo.
Yeye mletee mali.
Yeye yes, atoki katika eneo lake la kinidhamu, na itamsaidia kwa sababu walishaji Yanga wapo, panahitaji mtu wa kuwepo ili ale, na yeye anaonekana mlaji mzuri.
Ndio. Okay.
Pia mipira ya juu ameongeza tishio kwa wapinzani kwa sababu ya urefu wake wa futi 6 Na nchi moja. Wengine wakati wanahangaika naye, wengine wanapata nafasi za kufunga. Anaweza kaja Dennis Nkane akafunga, akaja Moloko, akaja mtu mwingine. Kweli Mwalimu Gamondi anasema fitness yake, yani utimamu wa kimwili bado, lakini hiyo hiyo bado tayari nimeshaanza kumuona na mambo chanya mengi, isipokuwa kama kipimo mtu atataka kuona akimbie kama Mayele, so far kwa kuangalia mpaka sasa hapa atapiga bonge la X, sababu yeye muda huo hana.
Bado anasema hayuko sawa Hafiz.
Lakini kwa maana pa kusimama namuona na excellent, atafunga sana. Ni cha msingi tu wana Yanga, mashabiki wa soka katika ligi kuu Tanzania bara wanapenda uhondo, pengine wakumuombea tu awe afikie hiyo fitness level ambayo Mwalimu Gamondi anaitaka, pengine ataendelea kuwanufaisha kama alivyofanya katika ligi kuu ya Ghana msimu uliomalizika, ambapo katika klabu yake ya Bechem alifunga mabao 15 na kuwa top scorer, mfungaji bora namba 2 akiwa amecheza mechi 24, japo vyanzo vingine vinasema 26. Hivyo ndio naweza kumuelezea mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Ghana ambaye huitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana na urefu wake huo wa futi 6 inchi 1.
Ndio. Sawa, na mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukrani jazila.
Asante sana.
Asante sana.
Yes. Ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, umepata kusikia mengi kutoka kwake. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Endelea kuwezeka nyumba yako kupitia kampuni nzuri ya mabati ya Mabati Bora TZ. Nyuma ya kamera ni Brian James. Kwa heri.